Mzuri kuwashinda nyinyi wote wasichana wadogo, mzuri bado mbichi sasa hivi. Oh, Zari this well, mnaongea sana. Tulieni. Kwa nini maisha ya watu inawaumiza? Mtu mpaka unashindwa kula, unasikia kitu kime. I was on my Facebook the other day. Nikamwambia mtu unasikia, he? Maisha ya Zari imekubana, yani mpaka unasikia unataka utapike lakini huwezi, imekubana. Why? Maisha ya mtu asikuumize. Ukimwona mtu yuna maisha fulani, there's two things about here. If that person is living a better life than you and you're hating, get motivated. Huyu ni binadamu kama wewe. Ni binadamu kama wewe. Amehustle kufika sehemu yupo. Tiffah is smart, she's beautiful, she's intelligent. Samahani, mmezaa vitoto vyenye havina akili, havina confidence, haviwezi kuongea, yani vimekuwa. Tiffah is smart. She doesn't have to be told what to say. She doesn't need to be trained. We speak English around here. My nannies speak English. My sons speak English. They're going to international private schools with a whole lot of standards and a lot of English and a whole lot of poise, a whole lot of everything. Tulieni huko na watoto wenyu wenye hawataki sijui ma attitude. Tiffah ndio mwenye attitude. Kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo. When you can't buy them or you just can't copy them. Watu wengi hapa wanakopi, wana fake maisha ya watu, wanakopi kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original, copy is copy.